Kama niibe au nidange au nijiue, yani na mimi ipo siku moja nikipata pesa nami ninunue sabufa, yani nami ipo siku moja nitanunua enesi nami niwalingishie chupa wanijue, nami nitambe, nasema oh, jamaa oh, nasema oh, jamaa oh.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa KASI Media? Of course bana, jina langu kutoka V Galaxy 96 Mr. Scratch Informer. Of course bana, leo nimemtembelea moja ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Anafahamika kama Micky Singer. Ni msanii ambaye sasa hivi ukiingia kwenye TikTok, WhatsApp, Instagram, nadhani ngoma yake unaisikia inatamba sana kule. Yaani yuko moto of course. Kama kawaida bana, tuna story nyingi sana za kuzungumza naye na leo ni exclusive interview na yeye. Na maswali mengi sana ya kujibu jamaa, kwa sababu naamini bwana watu mnajiuliza sana jamaa katokea wapi, mbona kama ngoma yake kali sana, kichupa chake ni kikali sana, video yake ni kali sana, kwa nini kafanikisha vipi? Of course majibu yote ambayo wewe maswali yako ambayo unayo jamaa ataweza kuyajibu hapa. Kama kawaida bana, Bianze Camera leo niko na mwanangu CJ Wiz, huyu ndo mshikaji ambaye anafanya sisi tuonekana vizuri sana hapa. Kama hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, dondoka pale YouTube tutatumia kama KASI Media, dondoka na pale Instagram tutatumia kama KASI Media TZ. Miki, mambo vipi?
Good, good kabisa.
Fresh mwanangu.
Kabisa kabisa.
Bana, hizi dread yoga zinakuchukua muda gani kuziandaa?
Mimi natumia kila baada ya siku 3 na repair nywele. Kila baada ya siku 3, sometimes wiki pia. Yeah.
Hivi waga mnaweka mafuta gani au mnapaka nini hasa ili kuweza kuweka standards zinaonekana vizuri?
Sasa kwenye mafuta hapo hata nikikwambia huwezi kuyajua. Kwa hiyo niwe tuachie tu ma professional wa nywele, yeah.
Marasta wengi sana ambao mara nyingi sana tumezoea wanafanya mziki wa reggae, umeona, na dance. Na nikiangalia nyimbo yako sioni kwenye Bongo Flava, sioni kwenye dance, sioni kwenye nini, sijui, lakini ni sikio langu, lakini ni ngoma ambayo ukiisikiliza tu unapata good sound, unaielewa, unaipenda. Hivi ile ni aina gani ya nyimbo ile? Wanijue.
And actually ni test ambayo, yani test ambayo pia haielezeki. Yani kwa sababu kama mimi pia ukiniuliza ni aina gani ya muziki nakwambia ni muziki tu wa kwangu ambao yani ni test yangu nimekuja na yeah.
Peke yako.
Yeah. Yani siwezi kusema niko peke yangu, huenda kuna mtu pia anafanya kitu kama hichi, lakini mimi ndo nimejaribu kuonyesha kwamba kuna kitu hichi.
Kwanza mimi kwanza nataka nikupongeze sana sana sana, kazi umefanya ni nzuri sana.
Asante sana.
Na najua comment ni nyingi sana kwa Watanzania ambao wametazama kazi yako, mapokezi ni makubwa sana. Ulitarajia haya mapokezi ambayo mpaka sasa hivi feedback zinakuja?
Nisiwe muongo actually, siwezi kusema kwamba nilikuwa tayari kwa kutegemea mapokezi. Ni kila kitu ni wakati wa Mungu. Mungu ndo mjuaji kama huyu kwa jinsi alivyosota hapa ndo time yake sasa hivi. Yeah.
Of course kuna ni ambaye anatamani ajue da bana Micky bana tumekuja wanijue kweli ni ngoma ambayo imefanya poa sana. Hivi Micky katokea wapi hasa? Yaani da ndo amekuja tu juzi ameanza muziki tu, jamaa ametoa ngoma moja ya pili amehit, ama jamaa ameanza muziki kitambo lakini sasa hivi ndo imekuwa right time ya kwake kuhit na vitu vingine kama hivi.
Mimi sijaanza kitambo sana actually, na kama miaka 3 tu 4 huko. Lakini sikuwa nafanya project ile serious kabisa. Mimi nilikuwa na deal na bendi. Yeah, yani bendi ndio ilikuwa daily route yangu kila siku. Kwa hiyo music ilikuwa ndani, yani ndani ya maisha yangu inazunguka. Actually music ndo maisha yangu.
Yaani zile kuingiza back vocal zile na vitu vingine, kwani kitu cha kawaida sana.
Yeah.
Hivi ni gani ambaye before hajatoboa ama before hajatoa ni juu ulikuwa unafanya naye sana kazi ile kwamba da yule jamaa akitaka kutoa ngoma yake lazima aniite tu, niandike nifanye hivi na hivi.
Wasanii ni wengi tumefanya fanya nao kazi, lakini hakuna ule permanently kwamba huyu ndo tunafanya naye daily, hapana. Ni wengi ambao tumefanya nao kazi. Yeah, yani actually imeshakuwa backup wake hivyo. Ni wengi.
Before hajatoka, hivi kuna wasanii ambao ushawahi kuwafuata kwamba da bro bana naomba unipush kwenye jambo hili hapa, au naomba unisaidie kwenye hichi na hichi, ama uniingize kwenye lebo yako, alafu akaja kidogo kama kukutema hivi au kusema da huyu mwana bana kaa kwanza kwenye benchi hivi. Wale wasanii wao wapo kweli?
Wapo, lakini siwezi kummention mtu kwa sababu unajua unaweza ukammention mtu baadaye ikawa ina, yani actually sio vizuri kabisa. Tumefundishwa uungwana. Yani wapo mwingine unakuta nilimcheki kabisa nikamwambia, hey bro, mimi bwana naomba tu japo niwe backup wako unapoenda niwepo, naomba na mimi niwepo. Mtu mwingine akamwambia okay basi sawa nitakwambia. Alafu after that inatumiza miezi miwili mitatu mtu akucheki, unaona okay sawa, Mimi nilikana sometimes uje nafikia mpaka nikakata tamaa, nikaona bwana si rekodi tena, mimi ndo nika stop kurekodi kabisa.
Muziki.
Kabisa, niliacha kurekodi, mimi nikawa tu nafanya zangu live hivyo.
Uliacha kwa muda gani hasa hiyo?
Hiyo ni yani nimeacha karibia miezi, kwa sababu mara mwisho project yangu mwisho kutoa ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana kama sikosei.
Bora nipumzike bwana, muziki umekuwa ni mgumu.
Nikatulia nikasema hapana. Yani kama namna hii mtu alikuwa kwenye mpango mimi nifike hiyo sehemu, mtu anaona hapana huyu ni yani unajua kuna zile roho ambazo hatutaki kuwa nazo. Yani kwa hasa kwa mtu ambaye yuko sehemu fulani hatutaki kuwa nazo. Wanigeria wanatuacha sehemu ndogo sana. Yeah.
Ni ile kusupport na namna hiyo, si ndivyo?
Yeah, yani kwamba Wanigeria wanashikana. Ukiangalia msanii huyu anayetoka sasa hivi, ukiangalia chimbuko lake labda kuna mfano sijui Davido kamtoa mtu wake ambaye huyu mtu wake pia naye unakuta anamshika mkono mwenzie, wanashikana, yani ni daily route ambao unaziona kabisa, yani hata kama wana mambo mengine ambayo wanafanya lakini ni ya kwao, lakini watu wanashikana sana.
Of course kweli ulichokisema ni kizuri. Kwa mfano kama jana nilikuwa natazama Lema alikuwa ana show kule nje, alikuwa nikamwona na Wizkid pale ka join na nini. Of course wale jamaa wanasapotiana sana. Mickey, uliacha mziki kidogo ukasema upumzike kwa sababu ya struggles zilikuwa ni nyingi sana, ukaona ngoja nipumzike. Kipi ambacho kilikufanya ukasema da, ngoja nirudi nianze tena mziki?
Actually hivi vitu ambavyo yani music unajua huwezi ukasema umeacha. Yani music sana sana utasema mimi napumzika tu.
Ila inakuwa damu.
Yeah, inakuwa iko damuni kwa sababu kama mimi nilivyokuambia daily route yangu ni music. Kilichonifanya nimerudi kabisa kabisa kabisa, yani kwamba ni project ya Wanijue.
Najua.
Yeah, baada ya kuwa nimefanya ile challenge nikaona imeenda sana viral. Nikaona mbona kama ni serious, hebu ngoja nirudi serious kwa sababu watu wameshaipokea. So wameona vitu vingi kutoka kwangu.
Mickey, hapo kwenye Wanijue kuna maswali mengi sana yani. Mimi nataka tupate ile idea yako kwenye kuitengeneza na vitu vingine kama hivyo. Yani da kuja vipi yani mpaka ulikuwa kuna jamaa ananiambia kwamba da mimi bana niliota tu bana niliota au niliingia siku moja nikarekodi nikamaliza. Na walifanya hivyo au ilikuwaje kwa
Mimi ukiangalia nyimbo Wanijue kuna vitu vingine vipo kimakuzi, ila kuna vitu ambavyo vipo in serious way kabisa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi pesa imekuwa ngumu kwa kiasi kwamba kuna muda mwingine watu nafikiria tukope, nafikiria tukaibe, unajua. Yeah, kuna hapo watu wengine wanafikiria kwenda kudanga, umeelewa? Yani vipo vitu, yani vipo kila mtu huwa anafikiria kivyake. Na mimi by that time sikuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Yani siwe muongo, ni by that time niko kwenye hali ngumu, kazi zimesimama, kazi hakuna. Nikakaa zangu tu nyumbani nikasema hebu ngoja nijimbie imbie tu, sijui nikakope, sijui nikafanya nini. Unaona tena nilimsikia mtoto nani na nani, nikaona okay.
Ilianza kwa mtoto.
Nilimsikia mtoto nani na nini na nani, nikaona okay, mbona kama hichi melody kizuri. Nikaanza mimi nikawa nimeshinda nacho kile melody. Ndio nikaanza sijui nikakope. Yeah. Kwa hiyo ni kuanzia hapo ikawa ndio ilipozaliwa hapo project ya Wanijue.
Kaanza kuingiza na verses zingine na nini na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Ulirekodi kwa nani kule?
Ile piano.
Ah, kufika nini akaisikiliza ngoma akasema yenyewe
Yeah. Yani sio kuisikiliza, actually ilikuwa ni baada ile kwenda viral, kwa sababu nilikuwa nimeimba vile alafu nikapost usiku wake. Baada ya kupost usiku wake ule, nimeamka asubuhi nakuta watu karibia 10,000 wameview. Nikaona, oh my gosh, this is serious.
kwa ile hapa.
Nikaona, nikaangalia pale challenge watu karibia 200, kila mtu hii nyimbo itoe, mtu nyimbo itoe. Nikaona basi nikachukulia tu kawaida, nikaona hii labda tu watu wamependa tu. After that nikaona Wolper ndo mtu wa kwanza yani kwa Monster ni mtu wa kwanza kuna nilio. Nikaona wengine nao unaona wengine nao wameingia. Nikaona mbona kama jambo ni serious sana hili. Basi ndio mimi nikampigia simu producer nikamwambia, hey, Eli, we need to do this. Akaniambia basi poa, ngoja tupate time kwa sababu producer wangu mimi ni mtu busy busy sana. Kwa hiyo ninapopata time kurekodi huwa tunaitumia kweli. Kwa hiyo by that time nikampigia akaniambia sawa, tutafanya. Lakini mwenyewe kule akakaa mara kidogo anakuta ametagiwa kwenye post ya Idris. Watu wanamwambia Idris bwana kapita nayo. Akaniambia hapana. Hem tuingie kule studio tuikazie. Tukaingia studio tukairekodi. Umeona? Yeah, lakini hapo ndio ilipokuwa imeanzia idea. Yeah.
Ngoma of course ngoma imeenda sana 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 sana. Ngoma ni kubwa sana. Na kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kusema Mbona kama hii nyimbo imekuwa ni kubwa, watu ni wengi ambao wameipush hii nyimbo, lakini maswali yanaanza kuja pale baada ya Mheshimiwa Babu Tale kuweza kupost na akasema, akaongea maneno yake pale, akasema kwamba wow, ngoma ni kubwa sana, lakini akadai kwamba hakutambui. Ile post uliichukulia vipi hasa Babu Tale?
Mimi kwangu kubwa, kwa sababu actually mimi na yeye kweli hatufahamiani wala hatuna ukaribu. Kwa hiyo ni kwanza kwangu mimi kile kimenibadilishia maisha actually, kwa sababu kama sasa hivi interviews zimekuwa ni nyingi, watu wananifahamu sana sana, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanaijua nyimbo, mimi hawanijui. Umeelewa? Kwa hiyo sasa imefika ule wakati wa kunijua.
Unapita mtaani da, unaisikia ngoma yako afu ni da, afu da, watu kama hakutambui.
Yeah, na kwa sababu unajua mi pia wakati natoa hata audio hiyo sikuwa nawaza sana, nikasema tu itafikia tu stage watu watanijua tu na watu wataipokea vizuri nyimbo yangu.
Okay. Sawa. Ibana, out of Babu Tale, baada ya kitu ambacho Babu Tale amekifanya, tunajua bana maswali ni mengi sana na maoni yamekuwa ni mengi sana. Kwa watu anajiuliza, inawezekana labda before labda kuna watu ambao walikuwa wanafahamiana na Babu Tale ndio maana alimfikishia hii nyimbo, au naamini tu kwamba ni ngoma yenyewe ilienda ndio maana ikamfikia Babu Tale.
Kwa kusema kwamba kuna mtu amemfikishia nyimbo nisiwe muongo, kwa sababu ingekuwa kuna mtu amemfikishia nyimbo angenitagi pale. Kwa hiyo huenda mkutana naye huko, kwa sababu ya Mungu ni mengi, na pia siwezi kuzungumza kitu chochote kwamba kusema labda kuna, yani mimi naweza kusema niseme tu wakati wa Mungu. Yeah.
Bana, wakati Mungu ni sahihi sana. Hivi sasa hivi tayari ngoma ishaenda sana. Watu wanawaza chupa lishatoka, ila bado anafanya vizuri sana. Wonders nyingi sana mle ndani. Ni msanii gani ambao unataka umbless bwana hii ngoma bana, da fanya nao remix hapa bana, ngoma itoke?
Kwa sasa hivi siwezi kusema ni msanii gani, ila kwa jinsi tunavyoendelea ni zipo tu, yani wapo watu wengi wamejaribu kwa approach tufanye remix, lakini we just kuna malengo ambayo tumeyafocus, so tuko kwenye kuangalia.
Msanii gani hao ambao unaweza mention, da bro fulani kaiomba bwana tufanye bwana kwa ubaya?
Ni kweli, lakini sasa itakuwa sasa tunamuibia mtu siri. Unajua ukianza kusema hapa sasa hivi ni msanii fulani fulani, lakini miongoni mwa watu ambao wamevutiwa nayo ni Maromboso. Yeah, ni Mbosso Khan. Yeah, ni nikaseme katika watu ambao na appreciate sana ni yeye mmoja wapo. Sana sana.
Na of course ni aina ya muziki yake pia.
Yeah, nini na appreciate sana ukiachana tu na masuala ya music, kwa sababu kuna hiyo dakika ambayo mimi nataka kuacha muziki, alishai kuniambia vitu vizuri sana vikubwa ambavyo pia hata alipokuja kuisikia project akaniambia we can do something here, nikasema okay bro, it's good.
Mickey of course tunajua hatua yako sasa hivi, uli yako, feeling yako tunafahamu. Unajua kila Mtanzania bwana underground ambaye yuko mtaani anatamani sana da ile bahati alionayo Mickey pale ningekuwa nayo mimi, yani da si ningekuwa vipi. Of course Harmonize hivi ni miongoni mwa watu ambao wanafanya sana remix na wasanii ambao wanafanya vizuri. Ukisikia ngoma fulani imetoka vizuri, tumeona Mabanta ukifanya naye sana remix ya ngoma zao. Ushanielewa? Tutegemea labda umbless labda Konde bwana, da Konde tuishi nao bwana kwenye wanijue.
Yani ikitokea pia nitashukuru kwa sababu pia ni bahati, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa na ambaye anafanya vizuri, so nitashukuru pia kwa sababu siwezi kusema kwamba yule mimi sina hizo, yani actually niko hapa na niko kulipambania jina langu, so itakuwa sawa tu, akitokea tutasema inshallah.
Lakini kuongea naye labda Harmonize, kubadilishana mawili matatu kuhusu muziki wako namna gani?
Hapana, hatujai kukutana wala hatujai kuwa na mawasiliano yote.
Hajawahi kabisa. Zinatokea lebo hapa Tanzania na kucheki Wasafi, Konde Gang au lebo yoyote ile, Next Level, King Music. Uko tayari kuingia kwenye lebo sasa hivi ukasema da bwana mimi nisimamiwe na management hivi?
Mimi actually niko kwenye management. Kwa sasa hivi niko kwenye management, so mtu yoyote atakayetaka kufanya kazi na mimi iko management, yani kwamba ipo tayari, yani ndio maana unaona hata vitu pia vingine vinaenda kwa flows nzuri. Yeah, kwa hiyo niko kwenye management, hata ikitokea sijui label fulani fulani ikitaka kunisajili basi wakae chini na hao watu ambao wananisimamia by that time, wakikubali, wakisema yes mimi kwangu yes, wakisema no tabaki kwenye no.
Bana, sisi tunafahamu bwana uwezo wako ni mkubwa sana wa kuimba. Yaani kitu ambacho uko nacho ni kikubwa sana. Ni lebo gani ambayo unajua kila mtu bwana ana ushabiki wake. Kwa mfano kama mimi hapa na mashabiki na timu yangu, mimi ni mshabiki wa Chelsea. Najua hata wewe mwenyewe hapa Tanzania una lebo ambayo unaipenda. Inawezekana ukasema da wale jamaa mimi naelewa sana muziki wao. Ni lebo gani ambayo unavutiwa nao sana ukasema da wale jamaa mimi nikijiunga nao nitaua sana?
Ndio maana kuna point moja nilikwambia kabisa katika maisha, ukisema ukiwa ni mtu wa kuchagua, yani kuna hii kitu anatokea hata wewe pia uishi nayo. Ukiwa ni mtu wa kuchagua, basi hauwezi kufanikiwa kabisa.
Kabisa.
Yaani ukisema kwamba mimi nikikaa WCB nitakuwa nitafanikiwa, sijui ndo nitatoboa, hapana. Au nikikaa sijui Konde Gang nitakuwa nitafanikiwa, nitatoboa, no. Maisha ni kokote. Yaani maisha ni kokote. Yaani kokote utaposajiliwa basi jua kabisa riski yako iko pale. Yeah, kwa hiyo yani mimi siwezi kusema kwamba yani ingelikuwa sipo hapa nilipo, ningesema kwamba ningekuwa WCB ningekuwa no, hapana, wala ningekuwa Konde Gang no. Yani kokote pale ambapo ningeweza kuchukuliwa mimi ningekuwa najua kabisa niko same safe, ndio ambaye Mungu kasema nikuwe.
Hapo. Micky, kuna watu ambao labda inawezekana labda maswali yanatokea kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba da msanii ukiwa kwenye chini ya lebo kuna vitu fulani unakuwa wanakulimit labda uhuru wako. Inawezekana hichi kitu labda ndio maana unakihofia sana kwamba kubana na mikataba na vitu vingine kama hivyo.
Unajua kuna vitu vingine inabidi mtu ukubaliane navyo kwa sababu you need to go there. Yani watu wengi wanashindwa kuvielewa hivi vitu, lakini ndo vitu ambavyo muhimu sana katika maisha, hasa ukiwa unajitafuta. Kwa sababu kama sasa hivi unaweza underground, unaweza kusema kwamba mimi naenda kwenye management fulani, hiyo management inakupa misingi yake. Jua kabisa sio tu misingi yake, ina spend hela kukufikisha wewe pale.
Micky, sasa hivi tuna mahusiano kabisa ya kimapenzi, yani tuna bebe wetu nini fresh.
Yeah, actually mimi niko kwenye mahusiano.
Bwana, kuna watoto wanakuangalia sasa hivi afu mimi naamini DM ni nyingi sana kwa sasa hivi.
Ni sio muongo, niko kwenye mahusiano na very very, yani iko serious sana mahusiano yangu. Yeah.
Hivi kuna ex yako yote ambaye ushawahi kuachana naye lakini sasa hivi da kidogo simu zimekuwa ni nyingi sana?
Yeah, wapo.
Tunapa majibu gani?
Lakini unajua kikubwa wao pia wanajua mimi ni mtu wa design gani, so pia inakuwa sio rahisi kunipigia. Yeah. Kwa sababu anashajua mimi ni mtu wa design gani, kwamba niki move on naweza tu nikamweka friendly au akigoma pia friendly basi.
Hivi Micky aga anaachanaga na mwanamke pale anapokuwa amemzingua kitu gani hasa yani? Da bwana, hichi kitu bwana, mimi mwanamke akinifanyia kitu hichi bwana, da pembeni siwezi kuwa naye kabisa.
Yani kitu ambacho kina mi uongo, yani mi uongo huwaga unanitoa kwenye reli sana. Yani mwanamke akiwa muongo huwa ananitoa kwenye reli. Yani kwamba labda tumekubaliana tufanye hichi alafu yeye anaenda hivi au anaongopa ongopa, drama nyingi. Yani mi drama zile I say huwaga zinanitoa kwenye reli.
Hivi unaamini mastaa wa kike hapa Tanzania ni miongoni mwa wale waongo ama wenyewe kidogo wako tofauti?
Hao ndo madrama queen. Yeah, yani siwezi kusema miongoni mwao. Kuna wengine kama sasa hivi ambao wanachipukia wanatumia zile vitu ambavyo mastaa wetu wao ndio wameshafanya huko nyuma, wao ndio wanaanza kuvitumia sasa hivi. Kwa hiyo miongoni mwa hao wanaokuja ndio wanaona uongo uongo mwingi. Yeah.
Hivi kwa mfano labda Hamisa Mobetto huyu hapa bwana anasema da bwana Micky bana sasa hivi bwana nataka tuwe pamoja bwana, unampa jibu gani? Mtoto wa Hamisa.
Hapana, like kama nilivyokuambia, kwa this time mimi niko kwenye mahusiano ambayo yako serious sana. Kwa hiyo siwezi kusema kitu kama hicho. Yaani Hamisa ni mwanamke mzuri na tabaki kuwa mwanamke mzuri, kwa hiyo mimi nitabaki pia kuwa Micky kama Micky.
Hakuna star yote ambaye wa kike hapa Tanzania tunamuelewa sana. Da yani huyu da. Unajua bwana unapokuwa bwana ile kuna Mbosso bwana anasemaga wakati yeye anaanza muziki alikuwa anamzimikia sana Irene Uwoya na amekuwa akiongea sana kila siku japokuwa na mahusiano yake, lakini sasa da ile pale mimi namuelewa sana Harmonize na Kajala. Unajua na mimi na yeye kuna msanii yani ambaye da huyu na mimi bwana nilikuwa namzimikia sana. Of course ni kitu sio kwa ubaya. Of course kumuelewa mtu sio kitu kibaya. Yupi?
Si, unajua unaweza ukaamini masiara, lakini sijawahi kukaa kuzimia ma celebrity.
Kabisa.
Kabisa, yani like kuna yani kuna vile vitu ambavyo unaviona unaona mimi mbona hivi vitu sifanani navyo, unajua eh? Yaani kuna yale matamanio tu ya ukijana unasema nikitoka na mtu fulani like nitafika sehemu fulani, lakini unaona kwa mimi hapana, sijawahi kuwa na mawazio hivyo, kwa sababu mimi ni mtu wa kupenda, yani nikipenda ile inakuwa nimestick hapo. Kwa hiyo mahusiano na ma celebrity, afu mimi I'm going to be a celebrity, inakuwa ni drama. Hata mkipita sehemu mkipita tu sehemu kila mtu anaona wale wamepita, so I couldn't want that.
Hivi unaamini mahusiano yanapush muziki ama yanadidimiza muziki wa mtu fulani?
Kidesign yake yako half, yani iko half, yani kwa kidesign yake ina push, kidesign yake inadidimiza.
Kwa mfano nataka kuna mtu atamani ni yapi mahusiano ambayo akasema yale pale yanakuza muziki wake, afu yale mahusiano fulani hivi Yanashusha mziki?
Mahusiano ambayo yanakuza mziki ni Aika na Real. Ndio mahusiano pekee ambayo kwa kibongo bongo yanakuza mziki.
Yale ambayo tunaona yale bana yale yapi?
Unaona kabisa mpaka project zinatoka, watu wanaenda, unajua eh? Watu wanashiriki matuzo ya chini kwa chini, haujui, lakini wapo kwenye mahusiano yao mpaka kesho wale. Umeona mpaka watoto wanao, hebu imagine, unajua yale ndo mahusiano ambayo unaona kabisa yes, this is it. Hata kama wana changamoto zao wanagombana ni za huko.
Ile ndo best couple
Kwangu mimi ile ni best couple for real.
Naika na Ri.
Na real, yeah.
Aika na Nari. Of course ipi ambayo unaona da hizi couple za aina fulani hivi ndo zinashusha kabisa mziki wetu hizi. Tuambie.
Yeah, unajua mimi actually sipendi kutengeneza unajua hizi interviews zinakwenda viral sana. Kwa hiyo mambo ya kusema nimemention mtu fulani baadaye kanigeukia mimi I'm going there. Tukaanza kukutana kwenye mashows huko, tukaanza kununiana na watu, no. Hapana, mimi kwa couple ambayo sema labda inashusha mziki sijaona.
Hivi ile ya Kusa na Anti vipi ile inakuza inashusha?
Inamkuza.
Harmonize na Kajala. Inakuza.
Hilo tuliache hilo swali.
Micky, tumezungumza mambo mengi sana. Hebu waambie Watanzania wategemee nini sana kutoka sasa hivi kwako?
Toka kwangu ni mziki mzuri tu. Yani actually ni mziki mzuri. Yani kitu ambacho nimewapromise sana kwenye kila interview, nazidi tena kusisitizia kwamba wanijue ni kama tu rasha rasha, yani tuseme kama ni mvua, yani manyunyu. So project zinazofuata ni bora zaidi na za kunifahamu, kwa sababu wengine wanafahamu tu, wanaweza kusema ah, huyu jamaa atakuwa tu anaimba tu makuzi makuzi, lakini for real I'm singing, yani naimba.
Yaani kama ni gari sasa hivi limekimbia kilomita 1 hivi.
Yani ndio yani hata yani hapo kama kilomita hata haijaanza bado. Haujaanza hata kuhesabu kilomita.
Imewashwa. Of course, project lini sasa tutegemee bwana? Sasa hivi unatupa muda gani hapo? Watu hizi flavor bwana, yule mwana yule. Wengi bwana waga wanabahatishaga zile zinatokea, lakini ile ya pili ndio inakuwa mtihani. Wale tunajibu lini wale tuachie madude bwana, ngoma ziti.
Mimi siwezi kumwambia mtu eti kesho nitatoa kitu fulani, kwa sababu kesho aijuae ni Mungu pekee. Unajua eh? Kwa hiyo mimi nachojaribu kuambia, kwa sababu pia surprise pia inakuwa ni nzuri sana. Na surprise ndio huwaga ina take attention ya mtu. Unajua hata kwenye ngumi unapopigana na mtu usimwambie mimi nitakupiga ngumi ya pua. No. Piga. Yaani wewe piga pale unapoona yeye pale pap. Mtu akija kushtukia amempiga ngumi ya pua, ya tumbo, kalia. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitawaambia kwamba project zitakuwa ni nyingi kubwa sana, tena ambazo nyingine zipo hapa ndio tuko tunazijaribu jaribu kuziweka sawa.
Za kutosha. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, asante sana.
Fresh fresh. Jamaa amefanya vizuri sana kwenye ngoma yake ya Wanijue. Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi weka muulize mpenzi wako tu pale pembeni, muulize bwana, hivi baby Wanijue unaifahamu kweli? Atakwambia anaijua. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Jamaa tumezungumza naye maswali mengi sana yale ambayo ulikuwa unahitaji majibu yake, na mimi jamaa ameweza kukujibu. So kama unataka kuendelea kupata vitu vingine vizuri kama hivi, dondoka pale Instagram tunatumia kama KASI Media TZ, dondoka na pale YouTube tunatumia kama KASI Media. Of course bado jina langu naitwa Galaxy 96 Mr Scratch Informer, vitamini bora, vitamini kazi. Of course behind the camera kama kawaida niko naye mwanangu CJ Wizi. Of course dondoka pale Instagram, nenda kamfollow mshikaji, anatumia kama CJ Wizi. Of course mimi na sign out. I'm out.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.